Nitakwambia. Twende twende.
Hili na dagaa zangu baba, aone mahangaiko.
Jamani, wapiga kura wote tarehe 29, watu wa Mji Mwema, wa jimbo la Mji Mwema, Kigoma mjini, msimsahau kijana wenu Hussein wa Kalyango.
Mimi nawaasa ndugu zangu wa mkoa wa Kigoma, umuhimu wa Zitto Kabwe tunaujua, tusimpoteze. Twendeni tukampe kura nyingi sana. Twende tukampe kura madiwani Hussein Kalyango. Mnaelewa kabisa madiwani 60 wapambanaji. Mtu anavyokuwa CCM aende kuzungumza, anakwenda kupiga makofi. Huwezi kwenda kukosoa wewe mabaya ya chama chako, lakini wapinzani wamefanya mengi sana. Shule mnaziona leo kulikuwa hakuna, barabara nyingi mnaziona. Na huyo mgombea ambao kama mgombea wenu anaimba wimbo wa kumuombea Zitto Kabwe na anasema kwamba hakuna mtu zaidi ya Zitto Kabwe.
Bwana, sikubali, sikubali, yaani sikubali. Hapa ni ACT Wazalendo.
Kwa majina naitwa Rehema Kesi, ni mkazi wa Mji Mwema, kata ya Kigoma mjini. Nimejipanga vizuri kumwombea mume wangu Hussein Haidari Kalyango kura, na kuna mikakati tunafanya, na sio kumwombea yeye tu mume wangu kama diwani, namwombea pia mbunge wetu Mheshimiwa Zitto Kabwe Ruyagwa. Ninamwombea kura hizi kwenye makundi ya kina mama, kwenye nyumba kwa nyumba na sehemu tofauti tofauti. Mume wangu anakubalika kwa sababu kwanza ni mtu ambaye anajua kuishi na watu vizuri. Katika kuomba kura au kwa namna moja au nyingine anavyoishi, si hatuchagui, hatuombi kura kwamba huyu ni Mkristo mimi Muislamu, si tunaomba kura kwa wote, hatuangalii Mkristo wala Muislamu. Anaomba kura na mimi mke wake namsaidia pamoja na wanachama wenzetu na wananchi wanatuunga mkono.
Kata ya Kigoma ndio kata ambayo yenye biashara nyingi. Kwanza kuwasaidia kuweza kufanya biashara, kuondolea kero za biashara, kuboresha mazingira ya biashara, lakini la pili kueleza miundombinu ya barabara. Lazima barabara zijengwe Sanganyigwa, na mimi naomba ridhaa hiyo miaka 5 utajenga barabara tatu Sanganyigwa. Mojawapo ni barabara ya Mzee Miwani, barabara ya marehemu Alhaji Alfani, lakini vile vile na barabara ya kwenda kule ambako anakaa kina Sultani Mwarabu, unapandisha juu, ambayo inaenda kukutana na Mizambarauni kule. Ni barabara ambazo kuzifungua eneo la Sanganyigwa litakuwa linapitika. Lakini barabara ya Mji Mwema iko barabara anayoishi Mzee Makoti, ipo barabara anayoishi mamangu Mama Msabaha ambaye na mgombea mwenzangu anakaa, lakini vile vile na eneo ambalo linaitwa kwa Musa Seti linakutana na Leaders, linahitaji barabara. Na eneo lingine ni eneo la Mji Mwema chini ya shule ya Roman ya Askofu Mlola. Haya ni maeneo ya miundombinu ya barabara, lakini zipo huduma za kijamii zinahitajika. Kwa mfano eneo la Mizambarauni wanahitaji zahanati, eneo la Mji Mwema wanahitaji mfereji wa maji mkubwa ambao utakusanya maji yanayotoka jeshini yanayopita katikati ya nyumba za msikiti wa Mji Mwema kuelekea katika mfereji wa Lubengela. Nilivyojipanga mimi ni kwamba naomba wananchi wanipigie kura nyingi, mimi pamoja na mbunge wangu. Nikipata mbunge na mimi na tukapata baraza kuliendesha la halmashauri, ninaamini haya tutayafanya kwa sababu walitupa nafasi mwaka 2015 2020 na tumejenga barabara tatu za takriban bilioni 6 kwenye kata yetu ya Kigoma mjini. Tumejenga sekondari ya Kigoma Ujiji, tumejenga shule ya msingi ya Kigoma shule ya msingi, tumejenga zahanati ambayo mimi nimeingia zahanati wako napima watu kilo tu, leo zahanati watu wanajifungulia, kuna wodi. Na mimi nawahakikishia wananchi wanipigie kura nyingi, mimi Hussein Kalyango na diwani Zitto Kabwe, ili tuweze kurekebisha mji wetu.